Shabash mtazamaji, tumerudi tena hewani ili kukupa uhondo wa lugha ya Kiswahili babu kubwa, kipindi adhimu cha Mawimbi ya Lugha. Tuko ange na darasa la 8 kutoka shule ya Thomas Bach ambao ni magwiji walionolewa na magwiji. Naam, kwanza kabisa tungependa kuwajua hawa wanafunzi ni kina nani, kisha baadaye wajimwae uwanjani wakupe uhondo wa lugha ya Kiswahili. Naam, labda tuanze na upande huu wa kushoto. Kaka mdogo waitwa nani mdogo wangu?
Jina langu ni Caleb.
Caleb, aha, waitwa nani?
Jina langu ni Christopher.
I say.
Jina langu ni Rebecca.
Naam.
Jina langu ni Cecilia.
Aha.
Jina langu ni Chanel.
Mhm.
Jina langu ni Miranda.
I say, aha.
Jina langu ni Leni.
Najulikana kama Favor.
Jina langu ni Maloba.
Nami ni Paul.
Jina langu ni Rose. Jina langu ni Ashley.
Na msiseme kitu, Waswahili husema ukitaka kujua jumba jema ama nyumba nzuri, fungua mlango uingie ndani. Na Waswahili vile vile wanasema barua ya moyo husoma kwenye paji la uso. Mapaji yetu yote hapa yanaonesha tabasamu, tabasuri, kila mmoja amejimwaya ulingoni ili mradi aweze kuzungumza kwa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Moja kwa moja tunaanza na maswala ambayo ni ya kimantiki, maswala ambayo aghalabu huulizwa darasani, stadi 5 za Kiswahili, na tutaanza na swala la uandishi. Naam, kaka, labda unaitwa nani kwa bahati nzuri tena?
Leni.
Waitwa Lini. Lini, katika uandishi wewe ni mjuvi, sio?
Naam.
Ni mmoja kati ya vigogo ambao wanaandika insha, zile zinaitwa tabasuri, insha nzuri, eh?
Naam.
Labda kwa ufupi tu, iwapo unataka kuandika insha kwa mfano insha barua, ni vitapo gani ambavyo wewe ungependa kushughulikia?
Anwani, mtajo, mwanzo, mwili na mwisho.
Tumpigie makofi ubingwa. Aha. Sisemi kitu, sauti babu kubwa. Swala la pili, Habiba, waitwa nani?
Favor.
Waitwa Favor. Nana Favor. Wewe uweza kujifanya labda umechaguliwa na wenzako, labda kutoa hotuba fulani kuhusu elimu, na mimi ningependa tu kwa kiduchu tu unipatie ile aya ya kwanza tu, vile ambavyo ungeweza kuanza hotuba.
Waziri Mkuu wa Elimu, Chifu, naibu wa machifu, mwalimu mkuu na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Ningependa kuwashukuru sana kwa kuitikia mwito wa kuungana nami katika uga huu wa shule hii ya Thomas Bach.
Mpigie makofi. Na kuzimia sigara, mambo yako ni sawasawa kama sahani na kawa. Habiba, unaitwa nani labda?
Maloba.
Maloba. Labda unaweza kunipatia vitapo vitano vinavyoonyesha kwamba insha nzuri ni gani?
Moja, nasema hati nzuri, uwakilishaji mwema,
Aha. Naam.
uwe mtahiniwa awe mbunifu,
Naam.
awe anazingatia sheria na awe na fani mbalimbali za lugha na pia msamiati anuwai.
Ah. Naam. Aise, mwanafunzi kama ulipo mahali popote ulipo, unaona unategea, unatutizama kwa kina. Tuna mambo ya kujaa na kupwa papa hapa. Tunakupa mambo aula ambayo atakuja kwenye mtihani wa Kachape, mtihani wa KCPE tarehe 2 kama sijakosea mwezi wa 11. Jamaa watajimwaya ulingoni ili mradi waweze kushughulikia maswala ya mtihani wao wa kitaifa. Tizama na upate uhondo. Kaka, labda kwa majina, labda waitwa Paul.
Naitwa Paul.
Paul, labda unitofautie tofautisha kati ya insha ambayo ni funge na insha masimulizi.
Insha funge ni ile insha ambayo huwezi kutoka kwa mada, kama ni hotuba.
Naam. Naam. Mhm.
Na insha isiyo funge ni ile ya wasifu, yaani ya masimulizi.
Mhm. Naam. Tumpigie makofi. Aha. Na Sema kwamba insha funge ni insha ambayo inamfunga kama mwanafunzi afate kanuni fulani ama sheria fulani, na mifano ya insha hiyo ameshaitaja, kuna barua na kuna hotuba. Na vile vile anaeleza kwamba masimulizi ni insha ya kusimulia. Unaweza kusimulia ngano tofauti, labda kuna methali unaweza kusimulia pale. Labda Habiba, sasa kuna taksiri ama yale makosa sugu ambayo aghalabu hupatikana katika kule kuandika insha. Sisi ni wanafunzi, wakati mwingine tunapoandika insha, je, ni makosa yapi ambayo huwa tunapata katika uandishi?
Kosa la kwanza, kukosa kupata ni wakati mwingi.
Naam.
Usipoandika vizuri, maneno unayoandika hayawezi kuonekana.
Naam. Aha.
Pili, kutumia ngeli vibaya. Kwa mfano, useme kijiko iliyo na ngeli ni akili, ukitumia ngeli vibaya basi wakosa. Haya mwisho, kutumia methali isivyofaa.
Mpigie makofi, aise, mpokeze mwenzi wako. Labda kosa jingine, manake upande huu pia ningependa munipatie kila moja labda kosa moja moja ama makosa mawili, eh? Ehe, Habiba. Naam.
Kutumia misemo kwa insha isiyofaa, misemo ambayo haiingiliani na insha unayoandika.
Aise.
Inaweza kukosa alama kwa insha.
Naam.
Na.
Tumpigie makofi, amejaribu kadri ya uwezo wake, labda tuletee. Aha. Naam. Hongereni sana kwa mambo yenu. Naona mmejaa kweli kweli, kapu limejaa. Najua walimu pale kina Silwe, jamaa wamefanya kazi babu kubwa. Habiba, kosa jingine labda ambalo ungependa kutueleza ama kumweleza yule mwanafunzi pale nje?
Kutumia lugha ya Sheng na kutoakifisha unapomaliza kuandika.
Tumpigie kofi moja, kazi nzuri. Ehe, nawe taksiri ama makosa?
Kuna wanafunzi wanaopenda kujikokota katika aya ya kwanza wakitumia misamiati wanaojua, wakikosa kufikiria kuhusu mada.
Naam. Naam. Aise, sisemi kitu. Mansa gani tena ambao wale jamaa hutumia ama wanapokosea wanafunzi hukosa makosa gani ambayo ungependa?
Naam, kukosa kujitayarisha kabla ya kuanza insha yako na kupoteza muda.
Aha. Sisemi kitu. Habiba, kosa jingine labda moja tu, maanake kwa sababu ya muda.
Usipojaza kurasa mbili ni tatizo sugu.
Nashukuru sana.
Insha huagea kuwa fupi.
Vizuri. Tumpigie makofi. Aha. Twende nalo.
Kutoelewa swali la insha.
Aha. Tashukuru pia, mpigie kofi moja labda. Naam.
Kutoandika kichwa cha insha.
Aise, mpigie pia kofi moja. Kazi kuntu, safu imekuwa ni ya labda uandishi. Tunazama kwenye safu ya sarufi moja kwa moja, maswali ya sarufi sasa. Natumai wanasema kinolewacho hupata, na nyote najua mnapata, manake mshanolewa, kinoo kimefanya kazi, sio eh? Ndio hivyo basi. Labda tuanze na wewe Habiba. Nipe wingi wa neno hili unywele. Tumwambie hongera. Ehe, naam. Nikanushie sentensi ifuatayo: ningekuwa na kalamu ningeandika.
Nisingekuwa na kalamu nisingeandika.
Hongera. Aha, mkabidhi mwingine. Habiba, swali tu rahisi, ni alama ngapi ambazo unazojua za, nitajie mifano ya alama za wakifishi? Mifano mitatu tu.
Kikomo.
Kikomo, ise. Na labda unaweza kumsaidia, mpokeze akusaidie, mpatie kofi moja aise, amejaribu.
Kikomo, alama ya dukuduku na koma.
Ehe. Naam. Aise, aha. Twende nalo kaka. Swali jingine kwako. Labda unibadilishie sentensi hii kuitoa katika orejeshi awali uibadilishe iwe katika orejeshi tamati. Anayesoma vizuri hufaulu. Badilisha sentensi ile iwe katika o tamati. Anayesoma vizuri hufaulu.
Asomaye vizuri hufaulu.
Aise, mpigie kofi moja. Ehe.
Alafu pale mwisho kufunga kazi pale tungependa labda nipe umoja wa sentensi ifuatayo. Mabalungi haya yanapendeza. Mabalungi haya yanapendeza.
Balungi hili linapendeza.
Mwambie hongera, tunashukuru. Labda tupokeze tena. Tunakwenda labda kwa upesi jamani, eh? Ehe, nashukuru sana kazi kuntu jamaa, eh? Mdogo wangu vipi hali? Uko salama, mambo mazuri sio? Ehe, swala jingine ambalo ningependa kukuuliza, bado tuko kwenye sarufi tu, alafu tunakuja kwenye msamiati kisha kusikiliza na kuongea. Naam, nipatie labda iwapo mtu amekupa alama kwa kifisha ile ya alama hisi. Alama hisi matumizi yake ni yapi?
Kuonyesha mahisi ya mtu anapoandika insha.
Kuonyesha hisia. Tupige kofi moja. Ehe. Swali la silabi Habiba. Silabi. Na ningependa unipatie neno mkono ina silabi ngapi? Neno mkono ina silabi ngapi? Tatu. Kwa mpigo, mpigie kofi moja. Amewahi, sisemi kitu. Sauti guna, nipe herufi mbili za kuonyesha sauti guna.
M.
Naam.
J.
Je, ampata ama mnahisi vipi? Sauti guna amesema ma na na, amewahi. Mwambie hongera, mpigie kofi moja. Nashukuru sana. Ehe, swali jingine na la sarufi bado, labda unapotaka kuandika ukubwa wa neno mkuu itakuwa nini? Jiti hili. Mpigie kofi moja. Nimekuja maswali mepesi tu, si magumu, yatakuwa mazuri tu. Haya, kanusha sentensi ifuatayo. Ukija nitakupokea. Tumpigie kofi moja. Ehe, alafu ya mwisho pale tukitamatisha, labda swali la mwisho tu, kando na sarufi tunaingia msamiati. 6 juu ya 7. Akisami 6 juu ya 7. 6 iko juu, 7 iko chini. Subuhi sita. Tumwambie pigie kofi moja. Ehe, nitajie kikembe mmoja tu, kikembe kimoja ambacho najua. Twende hivi tu. Aha. Usiogope manake muda pia unakwenda. Naam. Shibli ni mtoto wa simba. Ehe, nipe pambo moja.
Kikuba.
Kikuba uvaliwa wapi? Shingoni. Ah, mpokeze. Aha, vazi la kike lolote lile.
Sidiria.
Sidiria, hongera, twende nalo. Aha, ugonjwa wa pepo punda husababishwa na nini?
Kutu.
Kutu. Pigia kofi moja. Aha, msamiati wa sayari, sayari kubwa duniani.
Zohali.
Asema zohali. Jawabu ni mwafaka kweli? Jawabu ni mshtarii kwa sababu ya muda. Tumwambie hongera, amejaribu. Sauti babu kubwa. Aha, tumezungumzia, nipatie kisawe cha neno vazi, neno lenye maana sawa na vazi kama hilo lako. Anasema nguo, mwambie hongera. Kisawe vile vile ya neno barabara,
Njia.
Njia. Ehe, anayefanya kazi ya kuendesha meli, nahodha. Twende nalo, tumpige kofi moja. Hongera. Muda unakwisha, muda unayoyoma. Msamiati hiyo ambayo umeshikilia ni nini? Mikrofoni. Hongera. Muda umeyoyoma jamani, eh? Aha, ya mwisho, labda msamiati wa mwisho, mtajie mfano mmoja wa teknolojia mpya, msamiati wa chombo ambacho kinapatikana kwenye teknolojia mpya.
Runinga.
Runinga. Aha, aha. Sehemu moja ya mwili, tumbo. Aisee, tuwapigie makofi ya jamaa zetu. Kazi babu kubwa.
Nashukuru sana. Kazi kuntu mtazamaji, kazi ambayo umeiona hapa ni kazi ambayo imefanywa ikafanyika. Sisemi kitu, na ningependa kukupatia kiziba mkonga kabla sijatamatisha kipindi. Tizama angani, Mwenyezi Mungu aliwaumba ndege tofauti wanaopaa angani kama vile yule ndege ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba. Lakini wewe kama binadamu unachukua hatua, unaunda chombo kinachopaa angani kama vile yule ndege ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba, na chombo kile ni roketi ama vile vile ndege. Vile vile tizama baharini, Mwenyezi Mungu aliwaumba samaki tofauti wanaozama na kuibuka baharini, na wewe kama binadamu unachukua hatua mpaka unaunda chombo kinachozama baharini, na chombo hicho ni submarini ama nyambizi. Vile vile tizama hapa ardhini, Mwenyezi Mungu alimuumba mnyama ambaye anakimbia kwa kasi zaidi ya yule mnyama ama zaidi ya binadamu, na wewe unachukua hatua mpaka unaunda chombo kinachokimbia kwa kasi zaidi yako wewe binadamu. Natumai huu uwerevu ni mzuri sana. Huu uwerevu wako unautumia vipi hapo nje? Ninachomaanisha ni kwamba tupo ange katika shule mashuhuri ya Thomas Bach ambapo vijana wamejitoa ange, wavulana kwa wasichana, wote kwa pamoja wanavamia lugha ya Kiswahili kama vile panzi anavyovamia jani changa la mgomba. Sina la ziada mtazamaji, ila kukutakia kila la ngoma na maulidi. Sisemi kitu. Kesho ama Jumapili ijayo pia ni siku. Kwa heri ya kuonana, masaalam. Nimekuwa wako Padironga.